Mechi zilichezwa mbili, lakini zaidi mechi ya Manchester United ndio ambayo najua watu walikuwa wanatazama zaidi. Manchester United waliweza kutoka nyuma na kuilaza Southampton mabao 3-1 katika mchezo huo ugani Old Trafford. Alitangulia kujifunga Manuel Ugarte, alijifunga mwenyewe dakika 43 kupitia kwa kichwa ambacho kilikuwa kimepigwa alafu akakiunganisha mwenyewe, lakini baada ya hapo dogo Amad Diallo aliweza kung'ara na kuwa man of the match katika mchezo ule akipiga hat-trick ya kusawazisha dakika 82 ya mchezo, akarudi tena dakika 90 akaongeza la pili, lakini haikutosha. Dakika 94 akafunga kazi kwa kuweza kuchomoka na mpira katika mchezo ule. Ni mchezo ambao United waliweza kupata alama zote tatu muhimu, ikiwa ni muhimu kwao pia katika harakati za kujisongeza songeza, maanake walikuwa wanashikilia nafasi ya 15 bwana katika msimamo, ilikuwa haikai vizuri, haipendezi, lakini angalau kidogo wamesonga songa. Brighton pia waliitambia Ipswich mabao 2 bila jibu. Kaoru Mitoma na Rutter waliweza kuifungia Brighton katika mechi ya ugenini na kuididimiza zaidi Ipswich katika hatari ile ya kuweza kushushwa daraja. Kwa hivyo kulichezwa mechi nne, kukachezwa nne, kukachezwa mbili katika mechi hapo jana. Kwa hivyo hizo ndizo mechi ambazo zilichezwa kwa haraka haraka. Tupite na hii ya Manchester United ambapo vijana hao wa kocha Ruben Amorim mwenyewe akizungumza baada ya mchezo ule anasema kiukweli si mchezo wa kupendeza, yani tucheze dhidi ya timu ambayo inaburuza mkia alafu tusubiri hadi dakika 82 ndio tuweze kusawazisha tena. Ndio tumeshinda, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Haitarajiwi, haitakiwi hivyo, kwa sababu sio kila timu ambayo ikikutangulia inaweza kukupa fursa ya kuweza kurudi katika mchezo. Kwa hivyo kocha huyo raia wa Ureno anasema kwamba lazima Man United iweze kureact mapema katika mchezo. Andre Onana alifanya kazi kubwa ya ziada tu kuweza kuwanyima Southampton mabao zaidi. Maana ukiangalia savings ambazo alizifanya katika mchezo ule kiukweli zilikuwa za kulipwa tu. Kazi nzuri ambayo alifanya kipa yule Andre Onana kwa sasa ni kitu ambacho hicho kinatokana na ile competition ambayo ameiona kutoka kwa mwenzake yule Altay Bayindir, akijua kwamba akizubaa kidogo ama akilegeza, akifanya uzembe kidogo tu atakwenda kukaa kiti pale na raia yule wa Uturuki aweze kutangulizwa mbele yake. Kwa hivyo kocha Ruben Amorim anasema haikuwa mechi nzuri kwao, wamekuwa na shida nyingi zaidi wapinzani wakiwa na mpira. Ukiangalia mchezaji kama Sulemana Kamaldeen alimtorosha sana Leny Yoro. Leny Yoro by the way anahitaji kujiongeza katika kasi. Ndio anaweza kuwa ni mchezaji chipukizi mzuri, lakini namna ambavyo alikuwa anakimbizwa jana haipendezi. Sasa sijui ni vile alikuwa amelalia ubavuni, hajazoea kucheza ubavuni, amezoea kama mlinzi wa kati, lakini lazima ajiongeze, manake udhaifu wake umeanza kuonekana, na mmoja akisha expose ile udhaifu wako inakuwa ni kipigo ambacho kinakuwa kila anayekuja anajua kwamba pale ndipo ambapo kuna njia. Kwa hivyo mchezaji huyo lazima aweze kupambana na ajiongeze katika mchezo, ikiwa ni kuendelea kupambana kusalia katika kikosi cha kwanza. Dogo Amad Diallo ameweza kujiwekea rekodi yake nzuri, rekodi nzuri kwa Man United, ukikumbuka kwamba ni wiki jana tu ameweza kuongezwa mkataba. Kwa hivyo amemthibitishia kocha na vile vile wamiliki wa klabu kwa nini aliongezewa mkataba huo, kuendelea kuitumikia klabu ya Manchester United alipoweza kupiga hat-trick hiyo jana. Sio hat-trick tu, ukiangalia mechi za nyuma amekuwa na mchango mkubwa, akianza akitokea benchi amekuwa na mchango mkubwa katika kikosi kile cha Manchester United, ima afunge ima achangie katika kufunga bao. Hata hiyo jana ukiangalia alikuwa anatoa pasi alafu ika deflect ikamrudia tena ndio akaweza kupiga bao la kwanza. La pili ilikuwa pasi nzuri, assist kutoka kwake Christian Eriksen, lakini pia ilikuwa akili yake Amad Diallo, kama asingeweza kupenya pale basi pasi ile isingemfikia. Alafu la tatu alipewa zawadi tu, kikosi kile cha Southampton ndio kilionyesha udhaifu, kwa nini wanastahili kurudi kule walikotoka. Bado hawajakuwa tayari na ligi kuu nchini Uingereza. Bao la kizembe wakampa Amad akaweza kukamilisha hat-trick yake katika mchezo ule. Ulikuwa usiku wake, bila shaka kongole zimshukia, amesifiwa, anastahili, ila kocha Ruben Amorim amemwambia kwamba vile alivyocheza ndivyo anatakiwa, ile ni standard umejiwekea. Sasa mechi ijayo unahitaji ufanye kama ulivyofanya mechi iliyopita na zaidi, sio tena urudi zero. Tunataka umepiga matatu mechi ijayo, basi hata kama ufunge matatu piga mawili ama piga moja ama saidia kutengeza. Yani mchango wake katika timu saizi utahitajika sana, kwa sababu amejiwekea standard ya hali ya juu ambayo ni kitu kizuri, na kocha anasema wachezaji wote anataka wawe kama Amad, yani kila mtu awe anajitolea 100%, kila mtu awe na mchango kama wa mchezaji huyo raia wa Ivory Coast. Kitu kimoja huwa anasisitiza kila siku, hakuna mchezaji mbaya.
Hilo tukubali. Ndio maana ukiona hata saizi kina Anthony Elanga anavyotamba katika klabu ya Nottingham Forest ni kwa sababu Man United hakupewa fursa, lakini saizi kule anaipata fursa, alafu anacheza katika timu ambayo haina pressure, sio kama Man United. Amad, angalia wakati wa Erik ten Hag, hadi Ten Hag akiondoka, Diallo alikuwa ameanza mechi 12 pekee katika ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hivyo ile fursa kupewa kule, kuwekewa uaminifu na kocha, bila shaka ndio ameweza kulipa, na hilo linahitajika lifanyike kwa wachezaji wengine wengi pia. Kwa hivyo katika baadhi ya takwimu tu tukimalizia ile la Manchester United kabla tuangalie mechi za wikendi ni kwamba wana takwimu wale wa Opta Stats wamesema kwamba tangu 1992 wakati ligi hii ya Uingereza ilipoweza kubadilishwa jina hadi English Premier League, kumekuwa na wachezaji watatu tu ambao wameweza kufunga hat-trick baada ya dakika 80 ya mchezo. Amad akiwa sasa ndio mchezaji wa tatu na wote watatu ni wa Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer ambaye aliwahi kuwa mshambulizi katika kikosi kile aliingia kama mchezaji wa kipa wakati United wakiipiga Nottingham Forest mabao 8-1. Hiyo ilikuwa 1999 huko. Wayne Rooney alikuwa mwingine pia 2010 wakati United wakiweza kuiteka nyara Hull City katika mechi nyingine. Kwa hivyo Man United ndio imetoa wachezaji watatu tangu 1992 ambao wameweza kufunga hat-trick baada ya 80 minutes katika mchezo. Lakini pia Diallo saizi hat-trick yake hii pale United ndio ya kwanza tangu 2022 wakati Cristiano Ronaldo alipoweza kuifunga Norwich. Kwa hivyo tangu Ronaldo aondoke hakujafungwa hat-trick. Hii inakuonyesha namna gani kuko vibaya ama hakujakuwa na mfungaji ambaye ni wa kutegemewa katika kikosi kile. Lakini hizo ni baadhi tu ya takwimu ambazo ndogo huyo raia wa Ivory Coast amejiwekea. Kama nilivyokuambia, ameweka standard juu saizi. Tegemeo kubwa atakuwa yeye pale United. Sasa kazi itakuwa kwake, ataendelea kuibeba United ama pia naye atarudi kwenye default settings. Kwa hivyo hilo lilikuwa linakaa hivyo. Man United ushindi umewapandisha hadi katika nafasi ya 12 katika msimamo wa jedwali, hata kama bado wako ukurasa wa pili, lakini angalau sio pale walipokuwa jana, alikuwa kupendezi pale. Nafasi ya 12, alama 26, alama 2 nyuma ya Brentford katika msimamo ule na alama 4 nyuma ya Fulham. Kwa hivyo hivyo ndivyo msimamo unavyoketi. Wenzao wa Southampton bado wako mkiani, alama 6 tu baada ya mechi 21, wameshinda mechi moja tu katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hivyo hivyo ndivyo mechi za jana zilivyoketi. Brighton wao wamesonga hadi nafasi ya 9 kwa alama 31, lakini Ipswich wakishuka sasa nafasi ya 18 katika relegation zone. Wao Leicester na Southampton ndio ambao wapo katika hatari ya kuweza kushushwa daraja. Kabla tuangalie mechi za weekend, mpenzi msikilizaji, jana pia kulichezwa mechi za Copa del Rey ambapo Real Madrid waliokoka kwa tundu ya sindano wakiweza kupata ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Celta Vigo kwenye extra time. Walikuwa wamepata mabao mawili kupitia kwa Kylian Mbappe na Vinicius Junior, alafu yakarudishwa na Bamba na vile vile Alonso dakika 91. Mechi kaenda extra time ambapo dogo yule Endrick aliweza kuingia na kupiga mabao mawili katika extra time, alafu Federico Valverde pia akiweza kupata bao. Kuna mtu amesema tuache kufananisha Mbappe na Thierry Henry, kijana bado sana, anasema mmempa sifa nyingi, saizi hayupo. Nimetaja Ole Gunnar Solskjaer pale nyuma. By the way, Solskjaer huenda akarudi katika ukufunzi. Klabu ya Besiktas huenda ikamtambulisha kama kocha wake kule nchini Uturuki muda wote kutoka sasa, tangu iachane na anaitwa Van Bronckhorst, raia wa Uholanzi. Kikosi kile hakina kocha, kwa hivyo Ole Gunnar Solskjaer anatarajiwa kuweza kurudi katika ukufunzi. Tangu achane na Man United hajafunza timu yoyote, kwa hivyo huenda akarudi gwiji huyo wa zamani wa kikosi cha Man United ambaye pia vile vile alipata fursa ya kuweza kuwafunza kwa kipindi ambacho aliweza kuongoza kikosi kile cha mashetani wekundu. Kwa hivyo Real Madrid imefuzu katika raundi ya robo finali ya Copa del Rey. Osasuna walipiga Atletico Bilbao 3-2, Real Sociedad wakiungana na kina Barcelona. Draw ya mchuano hiyo ya robo finali itakuwa inapangika siku ya Jumatatu ya wiki ijayo. Timu zote nane zilizobaki saa hizi ni za La Liga. Hakuna tena timu za La Liga 2 wala kushuka chini, yani kama vile FA Cup tuseme timu za EPL pekee ndio zimebaki, hakuna timu za Div 1 wala kushuka chini. Kwa hivyo draw itapangwa Jumatatu. Je, Real watapangiwa tena Barca katika robo finali? Sijui, hayo tutayajua wiki ikiweza kupenduka panapo majaliwa. Mpenzi msikilizaji, ikikaa hivyo moja kwa moja tupenduke sasa. Wikendi inaanza leo. Kumbuka kule La Liga kuna Espanyol na Real Valladolid, Frankfurt na Borussia Dortmund katika Bundesliga, mechi ambayo inakwenda kuanza saa 4:30 usiku. Tukitaja Frankfurt, jina ambalo linakuja kwa haraka haraka ni Omar Marmoush, mchezaji ambaye inasemekana Manchester City tayari wamekubaliana naye matakwa ya kibinafsi. Sasa kimebaki tu iweze kuwekwa rasmi mchezaji huyo raia wa Misri kuweza kuhama katika kikosi Cha Man City. Nilikwambia ana mabao 15, moja tu nyuma ya Harry Kane ambaye ana 16 katika msimamo wa ufungaji bora pale Bundesliga. Kwa hivyo bila shaka ujio wake pale City utakuwa unaongeza kitu. City pia wanamtaka beki shoto wa klabu ya Juventus anajulikana kama Cambiaso ili kuweza kuchukua mahala pake Kyle Walker ambaye anatarajiwa kwenda Inter ama AC Milan. Lakini pia vile vile City inalenga kusajili kiungo raia wa Brazil. Kwa hivyo tulisema City wanasajili ndani ya dirisha hili kwa sababu mwanzoni mwa msimu hawakuweza kufanya usajili kwa kuona kwamba walikuwa wamejitosheleza, ila mambo yameanza kuwaendea ndivyo sivyo. Pep Guardiola ameamua angalau wasajili ili kuweza kuziba ziba ile mianya ambayo imejitokeza tangu wachezaji wake kupata majeraha, tangu kikosi chake kuweza kudhoofika. Hayo ni ya leo, lakini kesho ligi kuu nchini Uingereza bado ni teke teke. Sasa hivi tulisema holidays zilikwisha, sasa hizi kila mtu apambane na hali yake na kila mtu ashinde mechi zake katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza. Early kick-off ni Newcastle dhidi ya Bournemouth. Je, Alexander Isak atapiga ule mwendelezo ambao amekuwa nao wa kuchana nyavu katika kila mechi? Mimi nitakwambia anao uwezo wa kufunga katika mechi kama hii. Kwa hivyo Newcastle itakuwa inashuka dimbani kuanzia saa 9:30 kesho. Saa 9:30 kesho itakuwa ni mechi ya kwanza hiyo early kickoff. Ukikumbuka kwamba Newcastle wana alama 38 ikiwa ni nafasi ya nne katika msimamo wa ligi. Kwa hivyo iwapo wanashinda wanakwenda hadi alama 41 ambapo itawapandisha juu ya Nottingham Forest. Kwa hivyo wanaingia uwanjani wakijua ushindi unaopeleka namba 3. Kwa hivyo lazima waende wapambane waweze kupata ushindi huo, maanake goal difference wamewazidi Nottingham na mabao 5, kumaanisha kivyovyote wakishinda kesho inakwenda kuweka katika nafasi ya tatu katika msimamo huo wa ligi kuu nchini Uingereza. Mechi zitakazofuata saa 12 kuna mechi tatu: Liverpool dhidi ya Brentford, vinara hao wa ligi wanakwenda kupambana na kibarua kingine kizito ugenini dhidi ya Brentford ambao tunawajua wamekuwa wakitatiza tatiza hasa timu hizi kubwa kubwa. Leicester City dhidi ya Fulham ni mechi nyingine, West Ham dhidi ya Crystal Palace. Tukigusia tu Liverpool kwa haraka haraka ni kwamba Darwin Nunez anatarajiwa kuweza kurudi baada ya kukosa mechi iliyopita kutokana na marufuku ya kadi ambayo alikuwa anatumikia. Lakini Diogo Jota ndiye ambaye bado tangu kumbuka atoke katika jeraha hajaanzishwa katika mechi za ligi, akiingia sana anaingia kama mchezaji wa akiba. Juzi ameingia yeye akawasawazishia katika mechi dhidi ya Nottingham, lakini kulingana na mmoja wa wanahabari wa BBC ambao wametembelea mazoezi ya Liverpool jana, anasema kwamba Jota hakuwepo katika mazoezi jana, ila aliambiwa Jota anafanya mazoezi ya kipekee yake ndani ambayo ni kumwepusha na zile contact ambazo za kugongana gongana na kuweza kumuumiza tena. Kwa hivyo anachukuliwa kwa tahadhari ya hali ya juu, ndio maana bado kocha hajataka kumpa mechi ambazo labda ni ngumu ama kumwanzisha katika mechi akifahamu kwamba bado wanampimia muda hadi pale atakapoweza kurudi kwa fiti katika kikosi kile. Na mwingine ambaye atakosekana bila shaka bado Joe Gomez yupo nje akiwa anaendelea kuuguza jeraha. Kwa hivyo kikosi cha Liverpool, lakini taarifa zaidi kocha atakuwa anatoa baadaye mchana kuhusiana na jeshi lake hilo kuelekea katika mechi hiyo ya weekendi. Vile vile katika mechi nyingine ambayo itakuwa inapigwa saa 12, West Ham dhidi ya Crystal Palace, kocha Graham Potter baada ya kupata ushindi wake katika mechi ya kwanza tu akiweza kuchukua jeshi lile la West Ham, je, ataweza kuendeleza mwendelezo huo alioanza nao? Tutaona, tusubiri tuone. Saa 2:30 Arsenal kesho atakuwa anadunda dimbani dhidi ya Aston Villa katika mechi nyingine muhimu ambapo vijana hao wa Mikel Arteta watafahamu fika kwamba lazima washinde kama ambavyo ilivyokuwa katika North London Derby. Hapa kwa Aston Villa ni kizingiti kingine. Aston Villa ukiangalia pia hawapo vibaya katika msimu, licha kwamba bado hawajakuwa na ile consistency ambayo walikuwa nayo. Wapo nafasi ya 7 na wakishinda wataishukisha Man City na vile vile Chelsea hadi, yani Aston Villa kesho wakipiga Arsenal wanakwenda nafasi ya 5. Sijasema wataipiga, lakini iwapo wataipiga wanakwenda hadi nafasi ya 5. Kwa hivyo yani kwa sasa alama moja tu inaleta tofauti kubwa katika msimamo wa ligi. Kwa hivyo yoyote anakwenda katika mechi anafahamu fika kuwa lazima apate ushindi. Ikikosekana sana basi hiyo sare inakuwa ni tamu. Ukipigwa unashangaa unaweza kurukwa hadi nafasi 3 ama 4 katika msimamo wa jedwali, wakati ligi ndio hiyo ishapiga kona, tunaelekea tamatamati kule kuweza kuona mambo yanakaa vipi. Kwa hivyo mechi za Jumamosi zitakuwa zinakaa hivyo. Arsenal nadhani kikosi bado kipo vile vile, ambaye labda tutasubiri kusikia taarifa yake ni Riccardo Calafiori, labda kama atakuwa anarudi katika mechi hiyo ya hapo kesho au la, lakini Mikel Arteta atakuwa anajieleza zaidi baadaye pia mbele ya waandishi wa habari. Hizo ni mechi za kesho Jumapili. Man United baada ya kucheza jana wanarudi tena Jumapili dhidi ya Brighton, Old Trafford pale pale. Chelsea wao watakuwa, Man City watakuwa wanacheza na Ipswich hiyo Jumapili pia. Nottingham dhidi ya Southampton, Everton na Tottenham katika ratiba nyingine ambazo zipo. Alafu Chelsea watakuwa wanacheza Jumatatu Dhidi ya Wolves panapo majaliwa. Kwa hivyo ndivyo kanavyoketi, mpenzi msikilizaji. Kwa haraka haraka tu nikugusia katika dakizo kabla ya kuweza kufungulia laini za simu hapa, tuguse tu kidogo katika tetesi ambazo zipo kama nilivyokuambia, Omar Marmoush yake yako namna hiyo, ambayo inasemekana kwamba dili linaelekea kuiva. Klabu ya Napoli imemtaka Alejandro Garnacho, lakini bei ambayo wametoa Man United wanasema ni bei ya mtoto. Willian aliyewahi kuwa mchezaji wa Chelsea na Arsenal huenda akajiunga na Everton, alikuwa wakala huru kwa sasa baada ya kuachana na Olympiacos katika dirisha ama katika mwezi wa Disemba. Borussia Dortmund bado wanamtaka Marcus Rashford upande wao. Arsenal wanasemekana kwamba tayari wamekubaliana na Martin Zubimendi. Huyu Zubimendi ukikumbuka kwamba Mikel Arteta ni Mspanyola kwanza, alafu pia amewahi kuchezea kikosi kile cha timu ambayo ni ya Real Sociedad anayochezea Zubimendi. Alafu ukirudi nyuma msimu wa 2019-20 safu ya kiungo ya Sociedad ilikuwa na nahodha wa sasa wa Arsenal Martin Odegaard, ilikuwa na Mikel Merino, alafu na ilikuwa na huyu Zubimendi na kina Oyarzabal na Alexander Isak. Kwa hivyo akimleta Zubimendi bado amlete Isak, alafu akamilishe Real Sociedad ya misimu takriban 6 iliyopita awe ameileta pale Emirates. Kwa hivyo ni jeshi ambalo analijua, sio kwamba ameamka tu na kukurupuka, ni wachezaji ambao amewaona wakicheza tangu wakikulia katika klabu ambayo yeye pia aliwahi kuichezea. Saudi Arabia, klabu ya Al Hilal ambayo inatarajiwa kuachana na Neymar. Neymar huenda akaelekea Marekani, kwa hivyo wakimwacha Neymar wanamjia sasa Mohamed Salah. Nimeona Michael Owen akisema kwamba mbadala mzuri wa Mohamed Salah iwapo ataondoka itakuwa huyu jamaa anaitwa Semenyo katika kikosi kile cha timu ya Bournemouth. Anaitwa Semenyo ndio anasema anaona ni mchezaji ambaye anaweza kuwa mbadala mzuri wa Salah. Kwanza hana jina kubwa, lakini mchezo anaocheza anafunga, anasaidia kutengeneza magoli. Ukikumbuka mechi ya Chelsea waliweza kutoka sare 2-2, alisababisha penalty yeye, bao la pili akalifunga yeye. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye unaweza ukamtegemea kwa wakati mkubwa unapokuwa kikosini. Kwa hivyo hayo ni maoni yake, lakini Michael Owen sio maneno yangu ambayo nimesema ni baadhi tu ya mengi, lakini dakizo utalipata kwa ukamilifu pale saa 1:30 usiku.